Marsabit. Chakula hicho kilifaa kusambazwa kwa waathiriwa wa baa la njaa katika eneo hilo. Hatua hii imesababisha seneta wa Marsabit kupendekeza serikali kuu kutoa fedha kwa waathiriwa wa baa la njaa badala ya chakula cha msaada ili kuzuia matukio kama hayo. Aidha, ametoa wito kwa fedha hizo kutolewa kwa makundi ya wanawake na vijana ili waweze kununua chakula pamoja na mahitaji mengine ya kimsingi.
Chakula inaibiwa kwa njia, chakula inaibiwa ikiwa LPO, chakula inaibiwa wakati imefika mastores, ikiwa kwa barabara inaibiwa. So njia rahisi ya kufikisha pesa kwa watu ni njia ya cash transfer. Siku mbili iliyopita matatu iliyopita Sololo, chakula ya serikali, national government imekuja kwa store ya serikali. Hiyo chakula imeibiwa gunia karibu 170 imekosekana. Nimeongea na DCC leo asubuhi, kaambia chakula imekosekana namna gani? Anasema alikuwa safari, alikuwa mgonjwa hospitali, hajui. Pesa ya national government, chakula ya national government, hakuna chakula inafika kwa raia vizuri. Chakula ile inatoka Nairobi, ile inafika kwa raia ni less than 20%. Ni kama anapoteza tu pesa ya taxpayer bure. Kwa hivyo ningependa sana ikiwezekana president achukue jukumu ya kuhakikisha hii chakula inaondolewa kabisa, tufanye cash transfer katika kaunti ya Marsabit. Sasa juzi county government iliuliza pesa ya development irudishwe kwa chakula karibu 900 million. Sasa hiyo 900 million hakuna mtu anajua chakula inanunuliwa bei gani, transporter ni nani, inaenda store gani, haijulikani.
Kufuatia pendekezo la kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya Power la kuongeza gharama ya umeme, Wakenya katika sekta mbalimbali wameelezea hofu yao. Iwapo pendekezo hilo litaidhinishwa, basi huenda Wakenya walio kwenye sekta ya jua kali wakaathirika zaidi kutokana na gharama ya juu ya umeme. Clement Masombo ana maelezo zaidi.
Huenda Wakenya wakagharamika zaidi kutokana na pendekezo la kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya Power la kuongeza gharama ya umeme nchini, kwa mujibu wa mapendekezo yake kwa mamlaka ya kudhibiti bidhaa za petroli nchini EPRA. Watakaoathirika pakubwa ni walio kwenye sekta ya jua kali na ambao kazi zao zinategemea mno umeme, kama vile watu wa kutengeneza fenicha. Peter Kamau ni mkazi wa Nyeri, anafanya kazi ya kuchomelea vyuma.
Saa mambo ya kupandisha stima naona kama watu jua kali ni kuisha inaisha. Juu nategemea stima na juu ile kazi nafanya naona sasa hakuna kitu nitakuwa nikiona kwa ile kazi nafanya. Hakuna mapato nitakuwa nikipata kwa sababu nikishoma ikipanda kama hapo au wanasema itakuja 100, itakuja nasema 100 117. Sasa itakuwa nikiweka token ya 100 itakuwa unit moja.
Kulingana na gharama ya sasa ya nishati, Kamau hutumia takriban shilingi 1500 kila juma kulipa umeme, na iwapo pendekezo la kuongeza gharama ya umeme litaidhinishwa, basi atagharamika zaidi.
Kwa wiki moja natumia kama 1500 na sasa ikiongezwa itakuwa 3500. Sasa ni kumaanisha hakuna kazi nitakuwa nikifanya kwa sababu hakuna kazi, na yule mteja anafanyia hiyo kazi hawezi ongeza.
Lakini sio Kamau tu atakayeathirika, wapo wengi kwenye sekta hii ambao pia hawatasazwa na gharama ya juu ya nishati.
Sasa hiyo ni shida kubwa kwangu. Na pili, hiyo kazi ukinunua hiyo stima utakuwa umenunua kufanya kazi haiwezi maliza ile kazi ulikuwa unafanya nayo mbeleni. Kama ni ya 100 haiwezi maliza, kama ni dirisha moja ulikuwa unachoma haiwezi maliza hiyo kazi.
Kulingana na utafiti wa uchumi uliofanywa mwaka 2019, sekta ya jua kali nchini Kenya ilibuni nafasi za ajira zaidi ya 700,000 mwaka 2018, hii ikiwa ni asilimia 83.6 ya ajira zilizobuniwa humu nchini mwaka huo. Na iwapo washikadau wa sekta hii watafunga biashara zao kutokana na gharama ya juu ya umeme, basi huenda vijana wengi wakapoteza ajira.
Sasa nikifunga kazi familia kama nne zitakuwa hazina watu wa kupatia chakula. Kwa hivyo tukisema stima siongezwe nifunge kazi, sijui hawa watu watafanya nini.
Hii stima ikiongezeka hivyo inasemekana, kwanza kwangu hiyo kama kuelekea nyumbani sasa, juu kila kitu nategemea hiyo stima. Kwanza kama saa hii nimeweka ya 100, Nilikuwa na deni, najua inakopesha, haikuleta kitu. Sasa inanibidi tafute kazi ingine nifanye ndio niongezee ile nini units.
Ombi kuu la Wakenya sasa ni serikali kupunguza gharama ya juu ya bidhaa muhimu kama walivyoahidi wakati wa kampeni, hali ambayo imechangia gharama ya maisha kupanda maradufu. Clement Masombo, KTN News.
Naam, na licha ya mvua zilizokamilika mapema mwezi jana, hali ya kiangazi katika kaunti ya Meru inaendelea kuwa mbaya zaidi. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Meru Frederick Ndunga, Meru iko katika awamu ya dharura na serikali sasa italazimika kusambaza chakula cha msaada kwa familia zilizoathirika. Mimea imekauka kutokana na uhaba wa mvua iliyopita, huku kitengo cha usalama kaunti hiyo kikijiandaa kwa wafugaji kutoka kaunti jirani kuanza kuingia humo kutafuta chakula. Wanahofia huenda mzozo ukaibuka kama ilivyoshuhudiwa awali, ambapo wafugaji na wakulima huzozana na wakati mwingine hata kusababisha maafa.
Msimu huu wa mvua ambayo ni mvua ya vuli haikuwa ya kutosha, na ni sehemu chache sana zitakazoweza kupata chakula, na hali ya kiangazi katika kiwango chake iko katika ile alert situation, iko katika alert situation na inaendelea kuwa mbaya kwa sababu mvua ya msimu wa vuli imeisha vibaya na kuna sehemu ambazo chakula hakitakomaa inavyohitajika.
There is an influx of so many cattle, that is camels, cows, sheep and goats, plus donkeys from other counties. That definitely will bring about some security challenges in terms of conflict within the locals and the foreigners. But be rest assured that we have put measures in place to curb all that. We'll put a buffer zone now between the locals and the newcomers and let the camels which have come as far as Wajir, cows which have come as far as from Marsabit, to graze in our lands, but with the provided security.
Kwingineko, idara ya jeshi imesema haitasitisha azma yake ya kuimarisha usalama katika miradi inayoendelezwa na serikali kaunti ya Lamu. Kwenye kikao na wakazi wa Mararani na Mangai katika eneo la Boni kilichoandaliwa na idara ya jeshi ili kutathmini hali ya usalama, uchumi, afya na elimu, idara hiyo imeshikilia ushirikiano kati ya wananchi na vikosi vyote vya usalama katika eneo hilo ili kukabiliana na utovu wa usalama. Aidha, serikali iliahidi kuongeza idadi ya maafisa wa polisi wa akiba. Wenyeji wanalalamikia ukosefu wa chakula, hali mbaya ya barabara, hospitali na ukosefu wa maji pamoja na miundo msingi duni katika shule ya msingi ya Mararani, huku wakihimizwa kuhakikisha watoto wao wanaenda shuleni.
Adui sidhani kama analenga taasisi maalum. Amekuwa akijaribu tu kufanya kila analoweza kuharibu amani sehemu hii. Zile taasisi ama zile miradi ambayo imeanzishwa iko na majukumu ya part ya security pia.
Kuna barabara already tushaiweka kwa budget ya Mangai mpaka Mkokoni. Hiyo barabara iko kwa budget, kwa KeRRA itafanywa. Na najua huku pia kunahitaji barabara nyingi za itakuwa rahisi. Naomba tu mwanzo KDF mkubwa uko hapa, utupatie security ndio ipate kufanyika.
Cabinet Secretary alikuwa amekuja hapa Lamu na akaahidi kwamba atatuongezea KPR 100. Na tayari tumeanza hiyo mikakati ya kuongeza NPRs 100, na hapa Mararani pia imeangaliwa katika kuhakikisha kwamba NPR wameongezwa, lakini tunaangalia zile hotspots mahali kuna shida kubwa zaidi ya security.
Tuelekee maeneo ya Mlima Kenya ambapo naibu rais Rigathi Gachagua sasa ameelezea wasiwasi wake kufuatia ongezeko la idadi ya baa na uuzwaji wa pombe haramu maeneo ya Mlima Kenya. Gachagua anazitaka serikali za kaunti maeneo hayo kuwazia kupunguza idadi ya vituo vya kuuzia pombe, akipendekeza baa moja katika kila kituo cha biashara. Akizungumza Murang'a wakati wa utoaji wa fedha za ufadhili wa kaunti, Gachagua amewataka magavana kufutilia mbali leseni zote za baa kwa kukiuka sheria za kuuza pombe, akisema inasikitisha kuona vituo vingine vya pombe vikiuza kuanzia asubuhi hadi usiku wa manane. Ameongeza kuwa unywaji pombe kupindukia kumeathiri pakubwa vijana wengi maeneo hayo.
Are being killed by illicit brew when they are chiefs, assistant chiefs, county commissioners and the police. Nyinyi mlikuwa mmetoka kazi yenu ndio kumeharibika. Mlikuwa mmewacha kazi, mmeenda kwa siasa. Sasa mrudi kazi ya kupambana na pombe na bangi katika hapa Murang'a. Mimi ningetaka niseme tafadhali, county commissioner na watu yako na polisi, nimemuomba kwa heshima, kwa unyenyekevu, tafadhali fanyeni kazi, tuokoe hawa watoto tafadhali, namuomba. Please swing into action. Let us deal with these issues. Let us save the next generation.
Naam, mtazamaji, kwa kauli hiyo nataka moja kwa moja sasa tuungane na mwanahabari mwenzangu Clement Masombo ambaye yuko katika maeneo ya Nyeri, na ni kwamba kufuatia agizo la naibu rais Rigathi Gachagua kwamba serikali za kaunti za eneo la Mlima Kenya ziangazie upya sheria za kutoa leseni za vilabu na maeneo mengine ya burudani ili kupunguza uraibu wa pombe katika eneo hilo. Maafisa wa bodi ya kutoa leseni za vilabu wanafanya mkutano.